Mara nyingi wanaougua kiharusi hupooza pande moja wa mwili kando na kupata madhara mengine. Lakini je, baada ya kupooza ni nini haswa kinachohitajika ili kumwezesha mwathiriwa kuweza angalau kutumia viungo kama mkono na mwili tena iliyoathirika?
Kumbuka either upande wa kulia ama wa kushoto utakuwa umepooza ama hauna nguvu.
Madaktari wanashauri kwamba ni sharti mwathiriwa kufanyiwa mazoezi ya kunyoosha misuli inayojumuisha mazoezi tofauti kama anavyoelezea daktari wa viungo Edward Njenga.
Tunaanzaga na hizo exercises za kujipindua. But vile vile hii kitanda ni special manake tunataka kuanza kuwekeza hii upande mmoja uzito ili brain ile upande imepata shida iweze kupata fahamu kwamba nafaa nianze kufanya kazi kama kawaida.
Njenga anasema kwamba mazoezi hayo hutegemea kiwango cha madhara aliyopata mwathiriwa.
Let's go down. Let's go, let's go down, let's go down. Come up.
Na ili kuwezesha mwathiriwa ambaye mara nyingi hukosa uwezo wa kutembea na hata kutumia mkono ulio kwenye upande ulioathirika, Edward anasema kifaa maalum hutumika kusisimua misuli hiyo.
Nimeshikisha hiyo mashini kwa zile muscles ziko na shida so that anapojaribu kutembea mashini inampatia stimulation aweze kutembea. And then mimi nitampatia kama feedback.
Vile vile sio mazoezi tu ambayo hutumika kukabiliana na makali ya ugonjwa huo, ila pia lishe. Madaktari wanasema kwamba lishe bora ni muhimu ikizingatiwa kwamba mwathiriwa wa kiharusi kama Grace Ochodo, mkazi wa Nairobi, anahitaji kuzingatia ili kuepuka ugonjwa huo kumrudia tena. Madaktari wanashauri kwamba ni sharti mwathiriwa aepuke vyakula vilivyo na chumvi nyingi, sukari, mafuta mengi kama vibanzi miongoni mwa vyakula vingine. Aidha, wanashauri kwamba unaweza kula vyakula vya mboga kwa wingi, nafaka kama mchele, maharagwe miongoni mwa vyakula vingine. Gloria Milimu, makala ya Rai na Siha.